Tujui kama yupo.
Nyewe.
Kuna nini?
Wapi pesa ya kodi?
Baba mwenye nyumba, shikamoo.
Wapi pesa ya kodi?
Baba mwenye nyumba. Unajua baba mwenye nyumba, kuna kazi inaendelea lakini nitakulipa.
Toka.
Baba mwenye nyumba, sikia basi, sikia basi, sikia.
Toka. Toka nje.
Sikia basi baba mwenye nyumba, tulia basi.
Tunkuchoka, tunkuchoka, utoke hapa.
Baba mwenye nyumba, sikia basi.
Ulipi nyumba
Toka nenda.
Sikia kuna
Aende, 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 antukera hata sisi.
Nenda.
zima, hata una haya. Miezi 5 hujalipa kodi.
Kaka, jipe moyo, Mungu yuko, atakufungulia milango, utalipa nyumba.
Ah. Wewe kuleta wanawake kwa nyumba na una pesa ya kuwalipisha.
Nyumba yangu ino kuna kitu kinafanya mtu analala ni kama angalia sasa nini? Mtu hajui kuishi na ndani ya nyumba ya kukodisha, angalia bakuli ndio hivyo vimekuja huko. Takataka wanakuja huko na nalala na kuku huyu. Angalia. Vyombo vina mwezi wa tatu havijaoshwa. Dawa ya mswaki hajui kutumia. Anatumia na kuku. Vyombo havijaoshwa ndio hivyo. Hajui kuishi kwa nyumba ya kurenti. Unaona? Huyu ni kufukuza na anaenda kabisa.
Hebu rudi tena.
Mbona maisha yanakuwa hivi magumu? Ai, nyumba tayari nishafukuzwa, sina kwa kuenda, maisha yamenilemea. Kwa nini sasa? Hey, nini nitafanya kwa hii dunia? Sina mbele wala nyuma. Mchungaji naye, ai, itabidi niende tu kwa mchungaji anisaidie, maana maisha yangu yamekuwa magumu. Maana ai, nikiangalia sina cha kufanya, sina kwa kulala, sina hey, itabidi niende kwa mchungaji. Ona sasa mzigo umeibiwa, sina cha kufanya, maisha ndo hayo tayari, nimefukuzwa kwa nyumba, itabidi niende tu kwa baba mchungaji anisaidie. Habari yako baba mchungaji?
Salama sana.
Mchungaji, mimi na matatizo mengi sana, sina cha kufanya, nimefukuzwa nyumbani, rent yenyewe imenishinda kulipa, nina matatizo mengi sana mchungaji, naomba unisaidie.
We, labda nikuombee.
Mchungaji, pia kuniombea utakuwa umenisaidia, maana sina cha kufanya, niombee tu nipate kazi, nipate kitu cha kufanya, hata mchungaji angalau.
Okay. Tia imani. Acha nikuombee. Baba, tazama mtoto huyu amekuja, ukaweze kumwezesha akaweze kupata maisha ya mabadiliko, akaweze kuinuliwa katika njia zake ambapo anaenda. Hali yake ya sasa imekuwa ngumu, lakini najua utamwezesha. Amin.
Tanjua huyu.
Pole pole kiatu.
Muone kwa hii nyumba tena. Huyu jirani akija mtoeni mbio huyu jirani.
Nakwambia yaani mpaka tuwapumua sasa hivi. Penye ametoka ameenda tuwapumua.
Na akitokezea mnanipigia simu.
Hata usiwe na shida kaka, usiwe na shida kabisa. Maana yeye anakwambia tumesinywa. Wanawake yaani anabadilisha mwanamke leo huyu kesho huyu, umeulizwa. Au viatu vyako.
Ah. Na ni sababu ya huyu kijana tu.
Akija.
Atakupigia simu. Sawa. Mpaka zimejua.
Nzuri sana.
Watokea wapi?
Nimetoka kwa mchungaji hata.
Ah, mbona naona kama ambao una shida shida kidogo kijana. Eh?
Mama, ni story ndefu sana.
Stori gani? Nielezee mawili matatu kidogo.
Mama, mi kusema ukweli, nyumba ambayo nilikuwa naishi nilifukuzwa.
Mm. Mhm.
Alafu mzigo wangu pia iliibiwa, mimi sina mbele wala nyuma mama.
Mm.
Niko tu mtaani.
Mhm.
Niko tu hivi tu vile unaniona hivi.
Na wewe ulitokea wapi? Yaani umekulia vipi na ukatokea wapi?
Mama, mimi story yangu ni ndefu sana, maana hata wazazi wenyewe siwajui.
Mhm.
Mimi ni kijana ambaye nimezoea tu kuhustle.
Mm. Sasa nikikukaribisha utakuwa kijana mzuri ama nini? Wale vijana mna hivi, mtu akishakukaribisha unabadilika tena.
Mama, utakuwa umenisaidia kabisa. Mimi sio kijana mbaya.
Wewe sio kijana mbaya, na wengi watu na wengi wanaona wanasaidia, alafu baadaye wanakuja kubadilika. Mimi naweza kukusaidia
Mama, mimi sio kijana mbaya. Nisaidie kabisa. Nisaidia tutanisaidia kabisa.
kabisa, hautabadilika na utafanya mambo yoyote tofauti. Unaona unaitwa nani kijana?
Mimi ni mtu kikweli.
Collins. Okay. Sasa karibu, mimi hapa. Haya, karibu.
Sasa mama, umesema hapa ndo kwako?
Hapa ndio kwangu. Nashukuru. Simama kijana wangu, simama.
Asante sana.
Nimekusaidia, nimekusaidia kama kijana wangu.
Asante.
Usibadilike na uwe kijana mbaya, na nitakusaidia hata shukurani mrejeshe Mwenyezi Mungu, ndio ametupatanisha na wewe, nikusaidie kijana.
Sawa, asante. Asante sana.
Hapa ndio kwangu, sawa? Karibu kae, usiogope.
Hii hapa ndo kwako mama?
Hapa ndio kwangu, karibu, usiogope.
Mama, asante sana.
Karibu sana, amka, amka, amka kijana wangu, karibu.
Ai mama, unajua?
Karibu sana, hapa ndio nyumbani na usiwe na wasiwasi. Karibu sana kijana wangu. Sasa hapa ndio kwangu, sawa kijana?
Sasa mama, nashukuru sana mama.
Kabisa wewe ndio
Mama, sijui hata nikupe nini.
kijana, nishakwambia Zura ni Mungu amekupatanisha nikakuleta paka hapa. Kijana, usiwe na wasiwasi, sawa? Mi kama mama yako utakaa vizuri na bila wasiwasi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana mama, asante. Nakushukuru sana.
Sawa, sasa hapa ndio kwangu, karibu.
Sawa mama.
Aisha, njoo.
Abe mama. Sawa mama.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Nimekuja na huyu kijana hapa, mnamuona. Nataka muishi naye kama mtoto wenu. Mwasikia? Sitaki mumsumbue ati hapa na pale, muishi naye kama mtoto wenu. Ile mtakula ndio yeye atakula, msimdharau.
Sawa.
Hata nikitoka muishi naye kama mtoto wenu. Mnanisikiza watoto wangu? Mnanisikiza vizuri?
Habari, mimi naitwa Collins. Naitwa Collins, je, waitwa nani?
Mimi naitwa Aisha.
Asante sana. Nimefurahi kukutana na wewe.
Sawa.
Leo naitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Asante, nimefurahi sana kukutana na wewe. Mama, asante sana.
Anashukuru kijana wangu mzuri, karibu.
Nitaishi na watoto wako vizuri mama. Asante sana.
Sawa, sasa ni kijana huyu kama ndugu yenu, sawa? Mkiishi hapa mnaishi kama ndugu yenu. Hata nikisafiri mnakuwa naye, sawa? Sawa, watoto wazuri. Nenda upate kuoga uje tushiriki chakula changu.
Sawa mama, asante. Asante.
Mama, kwani unamwamini kijana?
Huyo kijana ni mzuri, nimemwamini.
Mimi simuoni kama ni mzuri.
Ni mzuri, nimemwamini, mkae naye kama ndugu yenu.
Mimi kivyangu mimi simwamini.
Kwa nini msichana?
Kaka mwizi mwizi hivi.
Kwa nini hata huyu kijana ni mzuri?
Ah ah.
Mwishi naye vizuri, sawa watoto wazuri.
Simwamini. Sawa, sawa lakini
Safiri. Na nikirudi si mtaniambia watoto wangu, sawa? Sawa Aisha. Sawa Fatuma. Collins.
Abe mama.
Sasa mimi nataka kusafiri, nitakuacha nao wadogo zako. Nasafiri kwa siku 3.
Sawa mama.
Nitakuacha nao wadogo zako, sawa?
Sawa mama, nitahakikisha niwalinda mama.
Mwasikia? Sawa, mkae vizuri.
Sawa.
Sawa. Haya, kwa Irini. Haya, kwa Irini.
Kwaherini watu wazuri. Baada ya siku 3 nitakuwa nimerudi.
Umeketi nini hapo? Hebu amka.
Mwambie kuende kwa mfuko wake utaregeza, una uwezi kuchukua.
Amka, amka. Simama, simama.
Simama, mimi pia ndugu yenyu.
Simama, simama. Keti hapa chini. Dadangu amka, njoo keti hapo.
Si mama alituambia tutaishi vizuri, lakini
Ah, wewe keti hapo wewe.
Kwanza mama ndiye alikuokota, alafu hapo ajifanya mfalme.
mama alituambia tuishi vizuri.
Ona venye wakaa mono.
Ah, kuna cha mama hapa hayuko. Keti hapo hapo. Hebu mwanzo tuwashe TV hapo tutakuangalia.
Lakini wewe unaweza washa.
Ah, washa TV hapo.
Remote mmeweka wapi?
Tafuta asubuhi. Fanya haraka basi.
Basi nimepata dada.
Harakisha. Na mimi si dadako.
Sawa dada. Ndio makisha dada.
Harakisha.
Dada, mimi naona hata niende huku ndani niangalie kazi mbili tatu.
Kwanza kuna nguo zangu huko ndani. Sijui nimpe aoshe. Twende nikampe. Nguo zangu ni nyingi chafu. Hizi nguo. Ngoja nioshe hizi nguo chafu. We Collins wewe.
Abe dada.
Njoo hapa. Nataka unioshe hizo nguo.
Lakini dada, hizi si ni nguo zako.
Nataka unioshe ni chafu.
Dada, si unaweza osha.
Ah, siwezi kaosha nguo, sioshangi nguo mimi.
Lakini mama si alikuwa ameniambia tutaishi vizuri.
Nimesema unioshee.
Sawa dada.
Harakisha na zikauke. Tena zing'are.
Haya maisha kweli magumu. Yaani nifukuzwe kule tena hapa kazi. Mungu, nilikosea wapi jamani? Hizi nguo zote.
Yaani wewe nimekwambia ufue na hujafua bado. Ngojea nini?
Dada, nilikuwa naziweka ndani ya maji sasa.
Harakisha basi, harakisha. Kuna vyombo kule nataka ndio ukaosha, harakisha.
Lakini dada,
Harakisha, hakuna cha dada hapa. Tena zing'are hizi nguo. Sitaki mchezo na nguo zangu sababu hujui ni bei gani. Hizi nguo ni za hizi nguo za bei ya juu, harakisha fua.
lakini lakini dada sinafua dada, lakini
Sitaki kusikia cha dada hapa.
mama alivyoondoka kutuacha hivi.
Hakuna cha mama, mama hayuko sahi hapa, harakisha fua. Hiyo nguo iko imeng'ara hiyo.
Dada, wewe mwenyewe umeona imeng'ara.
Nimekwambia iko imeng'ara.
Kati.
Na ndani nikirudi hapa utakuwa ushamaliza na vyombo vya kungojea huko.
Maisha kwangu mbona ni magumu siku zote. Jana tu nimefukuzwa. Leo angalia sasa. Mungu, nilikosea wapi lakini mimi? Nimepatiwa nguo, vyombo zinaningoja, sina kwa kuenda, sina cha kufanya. Lakini ni hao tu ndio wamenisaidia. Inabidi tu nifanye. Asante tu. Lakini mama alinifundisha kitu kimoja kabla hajaondoka. Nikuwe tu mvumilivu kwa kila kitu. Mama, uko wapi? Mwanako naumia bure mjini. Mama, niombee mimi mwanako. Huku mjini sina maisha.